Mbali na Rashid, wenzangu Nimrod na Jane vile vile wako huko katika ukumbi wa KICC na tutaenda kwao baadaye kidogo kwa mengi kuhusu mahojiano hayo. Mtangazaji wetu wa ishara jioni hii ni Bwana David Agondoa. Karibu tuandamane hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta ameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi kutetea kiti cha urais. Uhuru atakabiliana na wagombea wengine 7 ambao pia wameidhinishwa na tume ya IEBC. Rais ambaye amekuwa mgombea wa mwisho kuidhinishwa ameahidi kutetea vikali wadhifa wake kupitia kampeni za amani. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Imekuwa ni siku ya siasa kwa rais na kundi lake. Wakiwa wamevaa sare za chama cha Jubilee, rais aliyeandamana na ujumbe mkubwa wa maafisa wa chama na wafuasi waliingia KICC alasiri. Uhuru Kenyatta alikuwa mgombea wa mwisho kuwasilisha karatasi zake. Tofauti na wagombea wengine, Uhuru alipokelewa na mwenyekiti wa IEBC na makamishna wenzake kabla ya shughuli ya siku kuanza. Kwanza alitakiwa atoe ushahidi kuwa si mzaliwa wa Kenya tu bali pia ni mpiga kura aliyesajiliwa. Kisha stakabadhi zake zingine zinazohitajika na IEBC zilikaguliwa na kupatikana ziko sawa.
Uhuru Muigai Kenyatta is the presidential candidate and William Samoei Ruto is his running mate in the forthcoming general elections on the 8th of August this year.
Haikumchukua muda mrefu kuidhinishwa. Alishangiliwa na naibu wake na mkewe. Kisha rais alitakiwa atoe ahadi ya uchaguzi wa amani.
As a commission, we expect you to abide by the code of conduct. We look forward that you'll have a peaceful election and restrain any party or supporters from any acts of violence. It's important for the country.
We have no intention to insult, obstruct, abuse our opponents. Our desire is only to sell our policies.
Rais amesema kampeni yake italenga kuwakumbusha Wakenya kuhusu ufanisi wa serikali yake katika kipindi cha kwanza cha utawala wake.
We shall respect their wishes and we shall appeal to the people of Kenya to give us as Jubilee another opportunity to be able to continue with the work that we have started.
Hii ni mara ya tatu kwa Uhuru Kenyatta kuwa debeni. Mara yake ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2002, lakini alishindwa na Mwai Kibaki. Alifanikiwa katika jaribio lake la pili. Kama wagombea urais wengine, Rais Uhuru Kenyatta atatumia siku 60 zijazo kuuza sera zake, huku akiwa na matumaini kwamba Wakenya watampa fursa ya kuongoza taifa hili kwa miaka mingine mitano. Brenda Wanga, NTV, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kumpa fursa tena kukamilisha miradi yake katika ahadi alizotoa katika manifesto yake. Katika kujipigia debe kama afua bora, Rais amerejelea miradi aliyotekeleza ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa na afya ya kina mama. Rais aidha ameelezea umuhimu wa amani katika kipindi cha uchaguzi.
Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais.
Thibitisho kutoka kwa IEBC kuwa anaweza kugombea urais lilimfikisha kwa wafuasi wake.
Sisi tuwawaambia wenzetu, wacheni matusi, wacheni propaganda, wacheni porojo. Ati tukitenda hii munasema sisi ndio tuliota hiyo ndoto. Ati tukifanya hii munajaribu kuikosoa. Mumekuwa na muda wa kufanya kazi. Show the Kenyan people what you have done in order for them to entrust their future in your hands.
Wenzetu wanasema wako na haja na watu milioni 10. Sisi tunawaambia Jubilee tuko na haja, tuko na mpango na kila Mkenya milioni 45 wa kila jamii na dini na sehemu wanatoka.
Hapa aliwaelezea wafuasi waliokuwa wakimsubiri kuwa serikali ya Jubilee imefanikisha matarajio mengi ya Wakenya na kukitaja hicho kama kigezo cha kuchaguliwa.
Wenzetu sisi tukiwauliza kwa heshima, mtupatie kura zenu. Twajua yale ambayo tumeanza. Tuliwaahidi ya kwamba wakina mama watajifungua bure. Leo hii wakina mama wajifungua bure. Tuliwaahidi ya kwamba tutaondoa ile exam fee ndio watoto wetu wasiwe wanalipishwa kufanya mtihani.
Tulitenda. Wenzetu tukasema tutaongeza pesa ya wazee wa kongwe, tukaongeza. Wenzetu tulisema tutajenga reli, kesho kutwa twapanda reli tukija mji wa Nairobi.
Jubilee pia imesema wao kama walivyosema wapinzani watahakikisha kwamba kura zao zinalindwa katika vituo vya kupigia kura.
We are telling our friends, we are aware of your tricks. Tunajua mahali mnafanya tallying center. Tunajua mahali mnataka kuibia kura, na tunasema kila polling station ya Jubilee tutakuwa na vijana 10 ya kulinda kura yetu.
Aidha, rais ameahidi Wakenya kuwa iwapo atachaguliwa tena ataendeleza miradi ya miundombinu hasa barabara, huku akiwataka wanasiasa pamoja na Wakenya kwa ujumla kujiepusha na matukio ya kuchafua amani nchini.
Tutembee pamoja kwa amani, tukiamini ya kwamba baada ya uchaguzi huu bado tutakuwa na nchi ambayo inaitwa Kenya. Tuache uchochezi ya kugombanisha watu.
Baada ya kuidhinishwa rasmi na IEBC kama mgombea urais, Rais Uhuru Kenyatta amewarai wafuasi wake kumpa tena awamu nyingine ili atekeleze ahadi zake alizotoa alipochukua urais kwa mara ya kwanza. Lakini yote hayo yakiendelea, ni kwamba amefahamu fika kwamba anachokizungukia wenzake pia wanakifukuzia. Harith Salim, NTV, Nairobi.
Na huku haya yakijiri, hali ya amani na utulivu ilitatizwa kwa muda katika barabara ya Wabera, Nairobi, baada ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wale wa NASA kukabiliana. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyejeruhiwa.
Kulitokea vurugu katika makutano ya mzunguko wa City Hall na barabara ya Wabera hapa jijini. Vijana wanaounga mkono muungano wa NASA na wafuasi wa chama cha Jubilee wakikabiliana. Ilikuwa ni miguu ni ponye kwa wapita njia na baadhi ya vijana hao baada ya makundi yote mawili kuanza kurushiana mawe katikati mwa jiji. Wafanyibiashara walilazimika kufunga biashara zao kwa hofu kuwa zitavamiwa huku mawe yakirushwa kiholela. Kwa zaidi ya nusu saa vijana hao walipimana nguvu. Mgogoro huu ulianza dakika chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasili katika ukumbi wa KICC kuwasilisha karatasi zake za uteuzi kwa IEBC. Vijana waliokuwa wamesalia nje hawakufurahishwa na kikao cha wafuasi wa NASA ambao kwao ni mazoea kukutana nje ya duka la Nakumatt mkabala na lango la bunge ya kaunti ya Nairobi. Kulikuwa na mabango ya vinara wa NASA yaliyokuwa yametundikwa hapo. Hapo ndipo mawe yalianza kurushwa. Baadhi ya magari yaliyokuwa yameegeshwa yalivunjwa vioo. Kioo cha benki ya Chase pia kilivunjwa. Polisi walifika baadaye na kutuliza hali hiyo. Kennedy Mureithi, NTV.
Na sasa tupeleke moja kwa moja katika barabara hiyo ya Wabera ambapo mwenzangu Joshua yuko pale na hali imetulia kwa sasa. Makori, hebu tueleze vipi?
Jamila, asante sana, nimekupata kwa njia safi sana leo.
Naarifiwa kwamba tuna hitilafu kidogo ya kimitambo. Mwenzetu Joshua Makori yuko hapo katika barabara ya Wabera ambapo kama ulivyoona katika taarifa hiyo ya awali yake Kennedy Mureithi, kulikuwa na makabiliano kati ya wafuasi wa Jubilee na NASA na mali iliharibiwa. Kama ulivyoona, kuna baadhi ya magari ambayo vioo vilivunjwa na pia kulikuwa na uharibifu wa mali katika baadhi ya maduka yalikuwa hapo. Lakini kwanza, kwa mengi zaidi kuhusu yanayojiri hivi sasa katika eneo hilo, nitakupeleka kwake Joshua Makori. Sao kuwa katika ukumbi wa KICC tunao baadhi ya wawaniaji ambao tayari wameidhinishwa kuwania kiti cha urais na tume ya IEBC wako pale na wanahabari wenzangu tayari kwa mahojiano. Usisahau kuwa watakuwa wakipokea maswali kutoka kwa wananchi waliofika pale katika ukumbi huo wa KICC ili kuelezea sera zao na yale ambao wanaahidi kufanya ikiwa kweli watapata fursa ya kuongoza taifa hili. Hayo ni baadaye. Kwa sasa ni kupeleke kwake Joshua.
Tulieni, tulieni.
Jamila, nimekupata tena kwa njia safi kabisa, manake mitambo ya Kigoma inakuwa ndivyo sivyo, lakini sasa nakujia moja kwa moja kutoka katikati ya jiji kuu la Nairobi, Kenya. Swala kubwa leo hapa ni kwamba nao Wakenya wazalendo ambao wako tayari kabisa.
Mtazamaji, kama nilivyosema, hitilafu huwa zinatokea mtazamaji, lakini tutarekebisha na tutarejea kwake Joshua Makori hivi punde. Tuendelee mbele ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewarai wakazi wa Nairobi kuwateua wagombeaji wa Jubilee ili kuwapa nguvu ya kuliongoza jiji la Nairobi. Walisema hayo walipozuru maeneo tofauti ya mtaa wa Eastlands. Mwanahabari wetu Kennedy Muriithi aliandamana nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika maeneo tofauti hapa jijini, wafuasi wa chama cha Jubilee walijitokeza kumsikiza Rais Kenyatta aliyekuwa akienda kuwasilisha karatasi zake za uteuzi KICC. Katika eneo la Pipeline, rangi nyekundu ya chama cha Jubilee ilitanda. Si nguo, si bendera na mabango yaliyowasilisha ujumbe wa wanayempenda. Baada ya kumsubiri Rais Kenyatta kwa zaidi ya saa 2 katika eneo la Pipeline, seneta wa Nairobi Mike Sonko ambaye sasa anawania ugavana na mbunge maalum Johnson Sakaja ambaye sasa anawania useneta wa Nairobi waliwasili na kuwajuza kuhusu kubadili kwa ratiba. Kwa pamoja walifululiza hadi katika mzunguko wa Donholm ambako Rais Kenyatta alianza kuhutubia wafuasi na wakazi.
Sitaki mimi niseme ya kwamba tumetimiza zote, kwa sababu bado tuko na mipango ya mbele. Tunataka kuhakikisha ya kwamba na tumetenga pesa mwaka ujao, hatutaki mtoto wote wa Kenya awe hataweza kufika form 4 kwa sababu mzazi amekosa karo.
Wanajua Uhuru Kenyatta atashinda. Si mumeona? Hebu nimsikize. Si mumeona Wetangula tayari ameenda kutafuta kiti ya seneta, ule mwingine ameenda kutafuta kiti ya gavana, na Muthama hata amesema hataki kuwa chochote kwa sababu hataki kuwa kwa upinzani. Na Kalonzo na anafanya hesabu ya kushindana na mimi 2022 kwa sababu wanajua 2017 Uhuru Kenyatta ameshinda.
Msafara wenyewe ulipita njia ya Outer Ring ambapo ujenzi unaendelea. Wakati huu wote wakazi walikuwa wamejipanga barabarani kuwalaki. Msafara ulisimama mara kadhaa. Walisimama katika maeneo ya Bahati, uwanja wa City katika barabara ya Jogoo, eneo la Muthurwa kabla ya kuingia mjini kwa kutumia barabara ya Railways na kufululiza moja kwa moja hadi katika ukumbi wa KICC. Nje ya ukumbi walisubiriwa na wananchi waliofika kuwasikiza. Pande zote mbili, ile ya Jubilee na ile ya NASA, zilichagua kaunti ya Nairobi kama mwanzo wa kampeni zao. Sasa zinatarajiwa kwenda katika maeneo mengine ya Kenya kuwarai wa Kenya ili kuona iwapo watawaunga mkono katika kura ya Agosti 8. Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameahidi Wakenya kuwatendea kazi iwapo watapatiwa miaka ingine 5. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.
Wawaniaji wanne wa urais hawatakuwa debeni kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Hii ni baada ya IEBC kufutilia mbali maombi yao ya kutaka kuwania urais kwa misingi kuwa hawakutimiza vigezo vyote vilivyohitajika kisheria. Baadhi wametishia kufika mahakamani kupinga uamuzi huo, huku IEBC ikikamilisha shughuli ya kutathmini stakabadhi za wawaniaji urais na kuidhinisha wawaniaji wanane. Daniel Mule na maelezo zaidi.
Justus Juma wa chama cha Justice and Freedom alikuwa wa kwanza kuwasilisha stakabadhi zake leo asubuhi, huku akinyimwa fursa kwa kuwa wadhamini wake hawakuwa wanachama wa chama hicho.
Your proposer belongs to a different party, belongs to Jubilee Party instead of the Justice and Freedom Party.
Mwaniaji mwingine Erastus Nyamera ambaye ni mwaniaji huru pia hakupata idhini kwa sababu hakuwa na mgombea mwenza wala hundi ya shilingi 200,000 ambayo kila mwaniaji alipaswa kutoa. Wawaniaji wengine Nazlin Omar na Truphena Moraa walifika licha ya kuwa majina yao hayakuwa kwenye orodha ya wawaniaji wa urais waliostahili kufika mbele ya IEBC.
We have not seen documents related to your proposal secondary.
Because I need the IEBC to explain to me why my name is missing in the register of voters.
Now, we have a process.
Yes, yes,
This is a process. We have a team working on verification.
yes.
And if your documentation are not in order, I would ask you to go back.
Wote hao hawakutimiza vigezo vilivyohitajika. Awali IEBC iliidhinisha wawaniaji wengine wanne, mwaniaji huru Joseph Nyaga aliyerejea baada ya kurekebisha stakabadhi zake na mgombea mwenza wake Moses Waswa. Vilevile Cyrus Jirongo wa UDP aliidhinishwa. Mgombea huru Profesa Michael Wainaina na mgombea mwenza wake Miriam Mutua pia waliidhinishwa na IEBC. Mwaniaji mwingine aliyeidhinishwa kwa tiketi huru ni Japheth Kavinga.
Therefore,
Tumepewa nafasi ya kuongea na wananchi na kuambia kwamba mwamko mpya, Kenya mpya inawezekana, lakini wao ndio wenye kura.
Material for President of the Republic of Kenya. Because of the experience and the years I've been molded, prepared, trained. Nobody has my training among the group that is campaigning.
Kufikia mwisho wa shughuli hiyo, IEBC imeidhinisha jumla ya wawaniaji urais wanane.
Wawaniaji urais walioidhinishwa wana takriban wiki 9 pekee kufanya kampeni zao kote nchini, huku IEBC ikitishia kumpiga marufuku mwaniaji yeyote ambaye atakiuka sheria zozote za uchaguzi. Daniel Mule, NTV.
Kama mlivyosikia kwake Daniel Mule ni kwamba wawaniaji wanne hawatakuwa debeni, lakini kuna wale ambao wameidhinishwa, miongoni mwao akiwa ni Profesa Wainaina, Joe Nyaga na Daktari Ekuru Aukot, na watatu hao tuko nao hii leo katika makala yetu hii ya maamuzi mwaka 2017. Tuungana nao hivi punde katika ukumbi wa KICC ambapo mahojiano kati yao na wananchi waliofika kuwatazama itakuwepo. Usisahau kuwa hao ni miongoni mwa wale ambao walipokea cheti hicho muhimu cha kuruhusiwa kuwa na kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti 8. Na bila kupoteza muda zaidi, hebu nikupeleke moja kwa moja kwake Rashid katika ukumbi wa KICC, na usisahau pia tuko naye Joshua katika barabara ya Wabera akiwa na wananchi ambao pia wangependa kutuelezea yanayojiri. Lakini kwanza tuende kwake Rashid.
Naam, swadakta kabisa, kama alivyokueleza hapo awali ni kwamba yapo mahojiano ambayo yanakuja katika siku ya Jumatatu na ni kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2:30. Siko peke yangu, niko na wageni ambao ni wagombea wa urais katika siku ya leo, na wageni watakuwa ni tofauti tofauti, lakini leo tumeweza kuona tuanze na wale ambao wanatafuta nafasi ya kuweza kuongoza taifa letu la Kenya, na pia vile vile wapo Wakenya ambao ndio wale wanaamua yupi anastahili kuweza kwenda kuongoza taifa. Wako hapa katika ukumbi wa Aberdare, na pia vile vile Nimrod Taabu na Jane Ngoiri watakuwa wanaungana nami kuhakikisha kwamba tunafanikisha mjadala katika siku ya leo. Mmoja ambaye niko naye si mgeni, maanake ameweza kuwa mbunge, ameweza kuwa pia vile vile waziri katika serikali ile ya Mahuluti ama upenda ya Muungano, ameweza kuwa mshauri pia wa rais. Bwana Joe Nyaga, unaweza kuchukua kipaza zako sauti tukaweza kukaribisha katika maamuzi mwaka 2017. Karibu sana katika siku ile.
Asante, asante sana, asante sana.
Na mwingine ambaye tuko naye pia vile vile ni alikuwa mwadhiri katika chuo cha Kenyatta na pia vile vile ni mwanablogu ambaye ni mtajika akizungumza kuhusu masuala ya uongozi na maendeleo, na pia vile vile amekuwa na kiu akiamini kwamba ni vijana peke yake kupitia kuwawekeza ama kuweza kuwekeza nguvu kwa vijana tabadilisha taifa la Kenya. Karibu sana Profesa Michael Wainaina.
Asante, na hiyo ni kweli.
Alafu Daktari Ekuru Aukot ameweza kuweza kusaidia mataifa mengi tu, mojawapo kama Tunisia, kuhakikisha kwamba wanakuwa na katiba ambao inawasaidia kusonga mbele. Ameweza kwenda Ujerumani na nchi nyingine kuhakikisha kwamba ni mdau mzuri wa katiba. Ameiandika, je, imefanyiwa kazi? Anaomba nafasi ya kuifanyia kazi katika uchaguzi unaokuja. Utampa, utazungumza naye uweze kusikia sera zake ni zipi. Karibu sana Daktari Ekuru Aukot.
Nashukuru. Asante.
Na pia vile vile pale mwisho ni mtu ambaye kwa kweli wakati mwingine anapendwa, wakati mwingine anachukiwa, anategemea na utafiti wake. Ukimfurahisha kiongozi Tom Wolf kiboko yao, kidogo kimuumiza kiongozi Tom Wolf waandamwa sana katika mitandao ya kijamii. Karibu sana katika Maamuzi mwaka 2017.
Asante sana, sigombei kiti chochote.
Ugombei kitu chochote, karibu sana. Na mtuje kwako Joe Nyaga, ni kwamba umekuwa katika serikali tofauti tofauti mpaka sasa hivi umekuwa katika nyadhifa ya kwamba wewe ni mshauri wa rais na ukaacha. Una yapi mageni kwa Wakenya?
Asante sana.
Mimi niliingia kwa serikali mwaka wa 1984 wakati nilichaguliwa kama ambassador ni upande wa European Union na aliyekuwa rais Moi wakati ule. Kutoka huko nikaingia Kenya Airways, nikawa MD, Managing Director wa Kenya Airways kwa miaka karibu 4. Is 1970, 1990, nimesahau, unajua nimekaa sana. Niliingia siasa mwaka wa 1997 elections. Nikawa waziri wa broadcasting, information broadcasting, nikawa waziri wa ardhi na makao. Pia nimekuwa waziri wa public service. Ile unakumbuka ni ile ya jana, ile ya government of coalition.
Na ndio swali linaibuka, ikiwa umekuwepo na umefanya vitu hivyo, ni kitu gani ambacho unaletewa? Watu wanaona kwamba Joe Nyaga hana geni kwa Wakenya, maana amekuwepo, na kama tunasema kwamba serikali hazijasaidia, mbona ukuweza kuleta mabadiliko wakati wako?
Unajua ukiwa MD, ukiwa waziri wa kawizara kadogo kama ushirika, unafanya yale yote unaweza kusaidia mwananchi. Na nilifanya yale ningaliweza kufanya nikiwa huko. Na nafikiri watu waliona nilijaribu.
Uliweza?
Lakini kuna mambo inatakikana uwe president. Ukiwa ndani huko ndani unaona yale mabaya inafanyika wizara zile zingine, lakini huna nguvu, huna uwezo kwa sababu ni kawaziri. Kwa mfano, policies zile nzuri ambazo zimetengenezwa na serikali nyingi zao zako tumeweka huko kwa shelves na tunajua ziko. Hakuna mtu mwingine Kenya wakati huu ambaye anatafuta hii kiti ambaye anajua mahali ziliko,
Anayejua mali zilipo ni nani?
na ni mimi. Kwa hivyo nitaenda nisazilete, tufanye implementation.
Na
Ubaya wetu umekuwa wale wakubwa katika Kenya wanajua mahali zilipo, lakini hawataki implementation ya zile programs.
labda kwa sekunde chache tu, kama unajua zilipo na umekuwa mshauri wa rais, mbona ukuzitoa ukamwambia rais zifanyie kazi? Wataka utoke ndio wewe ukazifanyie kazi. Ni maslahi yako binafsi ama ni maslahi ya taifa la Kenya?
Unajaribu uwezavyo, inafika wakati unasema sasa I must do it, kwa sababu hata ukijaribu wakati mwingine kuonyesha wakubwa wako yale inatakikana ifanywe, hawafanyi. Ndio sababu inafanya mtu kama mimi inafika stage unasema sasa nimechoka kupelekea watu wengine reports na hawafanyi yale na wauliza wafanye.
Profesa Michael Wainaina, nimeweza kusikia katika mojawapo ya zile manifesto zako ni kwamba wale ambao wamekuwa uongozini ndio sababu ya kufanya wewe utake kupigania urais ili uweze kurekebisha yale yalikuwepo, lakini ukiangalia amekuwa uongozini anasema kwamba hakuna ambaye anaweza kubadilisha Kenya isipokuwa yeye.
Ndio.
Maoni yako ni yapi?
Unajua Mheshimiwa Nyaga ametoka kwa hiyo tradition ambaye wanasiasa wanajiofa wao wenyewe kwamba wao ndio solution ya shida ambazo wao wenyewe wamesababisha. Na ndio nimesema wakati umefika wa kizazi kipya kiingie mamlakani, ndio tuweze kuwekeza kwa vijana na ndio tuweze kumodernize hii nchi kwa kizazi kimoja kijacho. Tumekuwa tukiongea na mheshimiwa hapa na ananiambia alikuwa form 1 1964. Hiyo ni kumaanisha ni kizazi kizima kimekuja kimepita. Sasa ni miaka 54 tulioko sasa, na shida tulizoko nazo sasa ni za hiyo historia ambayo mheshimiwa amepatiana. Na kulingana na vile society ama vile jamii hubadilika, jamii haibadiliki sababu akina Nyaga Na wale watu wamekuweko ati wanapata mawazo mpya. Hapana, jamii inabadilika sababu kizazi kipya kinakuja na mawazo mpya na kinaendeleza nchi mahali imefikishwa. Na ndio nimesema katika sera yangu, kisa na maana ya mimi kuingia katika hiki kinyang'anyiro ni kuhakikisha kwamba we inspire and invest in the next generation of the youth.
Naam, nafikiri kauli nzito kabisa na tutampa nafasi aweze kulijibia hilo, lakini tukija kwako kwa daktari ni kwamba umekuwa mwepesi wa kusema kwamba wakati wa kuweza kufuata vyama, kufuata ukabila, kufuata siasa za kushabikia umepitwa na wakati. Na jana ukaweza kukabidhiwa cheti chako, ulisema kwamba wakati wa ngamia kuweza kuchukua usukani wa nchi umefika. Ulikuwa unamaanisha nini kutumia neno ngamia?
Mimi nilikuwa namaanisha hivi, mwanzo kabisa nashukuru, na labda nikisema tu kwa kifupi, wajua ukiwasikia watu kama kina John Nyaga na wenzao wanasema kwamba wanataka utawala wa nchi, mimi nilikuwa natarajia kwamba ataanza kutuambia ni yapi maovu ameona katika serikali ambaye yeye mwenyewe amehudumia kwa muda mrefu, ama ni kwa sababu gani sasa hivi ameamua kuingia katika kinyang'anyiro kumpinga mtu ambaye alikuwa hivi juzi akimpa mawaidha jinsi ambavyo hii nchi itatawaliwa. Kwa hivyo nafikiri jambo moja mimi linanisikitisha kwamba tunazidi kuwasikiza wale watu ambao wanaendelea kuongea uongo na kujaribu kudanganya Wakenya kila wakati, ati kwamba sasa wao wamekuwa wapya, wanaleta mawazo mapya. Kwa hivyo nafikiri tungeanza hapo kwamba watu gani wamekuwa katika serikali hii, iwe ni ile ya Rais Moi ama ya mpito ambayo Nyaga mwenyewe ameserve, na ni maovu gani wamewafanyia Wakenya, na labda saa hizi watuambie kweli tumekosea mahali fulani. Maanake kwa mfano ukiangazia sakata za ufisadi, ambapo sisi katika Wana Third Way Alliance tunasema ufisadi ni wizi, hao wanajaribu kuita corruption, wanajaribu kusanitize kuita corruption. Sisi tunasema ni wizi. Ukiangalia kama ni Anglo Leasing, Golden Bag, kazi kwa vijana, sijui Youth Enterprise Fund, NYS, watu kama kina Nyaga wangefaa kutuambia kwamba walipokuwa wanakaa katika hiyo cabinet ni nani aliwaibia Wakenya rasilimali yao, na ndio waweze kutuambia ni vipi sasa hivi Wakenya wanaweza kuwasikiza watu kama hao. Mimi nafikiria hivi na nataka kuwa very selfish. Kama kuna watu wawili hapa leo ambao nyinyi mnataka muwakosoe kwamba wanataka kuwa uongozi wa nchi, labda ni mimi na Profesa Wainaina. Ndio nafaa tuangazie mtu wa nje, manake kama ukiangalia shida, dhuluma ambazo nchi hii kweli imepitia, Wakenya wamepitia, watu kama kina Nyaga ndio wamechangia kwa urefu sana, na hawajatuambia ni yapi mapya wanaweza kutuambia kwa leo hii.
Mbona unamtoa nje John?
Wewe umeniambia kwa nini naweka ngamia katika hii kinyang'anyiro, kwa sababu tumesikia kwa muda mrefu ushenzi ambao unaendelea katika nchi kwamba uongozi wa nchi hii ama utawala wa nchi hii ni ya farasi wawili, lakini pia watu watuambii hao farasi wawili ni mabaya gani wamefanyia Wakenya. Nimewaambia kama ni mambo ya ukabila, kama ni mambo ya ufisadi, wizi wa mali ya umma, wao wamechangia pakubwa sana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama tunataka kubadilisha nchi hii, hatuhitaji farasi ambayo mbio yao inaishia pale tu. Tunahitaji ngamia ambaye ni marathona. Hatuhitaji sprinting. We need a marathon to change this country. Ndio sababu sisi katika Third Way Alliance tunasema kwamba kama kuna uongozi ambao unafaa katika nchi hii, ni uongozi ambao unaletwa na kizazi kipya ambacho kina mawazo tofauti na ya wale ambao wamekuwa katika serikali, ambao wamenufaika katika serikali kwa muda mrefu. Kwa hivyo tusidanganyane kwamba hati wale ambao sasa hivi mnawaita sijui farasi wawili hati ndio wanaweza kuleta mabadiliko katika nchi, sababu kwa kusema kweli wamekuwa katika serikali pamoja na hakuna mmoja wao ambaye anaweza kumwangalia mwingine kwenye macho na kumwambia ati wewe umekosea ama wewe umehusika katika mambo ya ufisadi kwa mfano tu, ama haufanyi siasa zako kwa misingi ya kikabila. Sisi tu, mimi nimewania urais, watu wengi wameniuliza sana, sasa wewe Mturukana namba ngapi, I mean, kura kiasi gani unaweza kuorganize? Mimi nawaambia mimi sisimami kuwa rais wa Waturkana ama wa sehemu fulani. Mimi nataka kuwa rais wa Kenya, na nataka kuambia Wakenya tuangazie maono mapya na tuzungumzie, maana hakuna mmoja wetu hapa anakula ukabila. Baada ya siku mbili kodi zetu za nyumba Tutahitaji kuwalipa wana landlord, tutahitaji kulipa school fees, tutahitaji kulipa medical care. Hakuna mmoja wetu atakimbilia katika kabila yake na kusema kwamba sababu mimi ni kutoka kabila fulani ama sababu, na mimi sijawahi kuona Wakikuyu wakipiga foleni kule State House na kusema kwamba sababu President Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu, kwa hivyo atugawie sisi pesa ya kuweza kulipa nini kodi. Ndio maana sisi tunakuja hapa kuchangia kwamba hii mambo ya ukabila ni ujinga, na ndio sababu tunasema mbali na farasi kuna ngamia katika race wakati.
Tutalifuatilia kwa kina, lakini nafikiri kwamba kabla tuende kwa Tom Wolf kuweza kuzungumzia, ameweza kuleta hoja ambayo inakuja kwako Joe Nyaga, ni kwamba umekuwepo na hili swala lazima uweze kulijibia kabla tuweze kuzungumza naye Bwana Tom Wolf. Kwa dakika moja ni kwamba uliondoka kama mshauri wa rais kwa jibu tu la ndio au la, kwa sababu ya uongozi mbaya wa serikali iliyopo hivi sasa, ama ulijitoa kama mshauri wa rais ukapigania urais?
Kila Mkenya anajua mambo ya integrity, mambo ya integrity.
Tumia naam.
Ukiangalia kutoka mwanzo mpaka saa hii, huwezi kusema Nyaga ana mambo ya corruption ambayo amepatikana naye. Kwa hivyo nilikuwa kwa serikali na nione ya kwamba kuna watu kadhaa ambao wamekuwa wana organize corruption ya juu sana vile mambo ilivyo saa hii, na unajaribu ukiwa ndani kusema lazima huyu na huyu na huyu tumutoe, tuache watu ambao wana integrity, na unashindwa kufanya hivyo. Ungalikuwa Nyaga, ungalifanya nini?
Sema kitu, nafikiri ni jawabu ambalo tutaweza kulitafuta baadaye. Amesema kwamba ameondoka kwa sababu alijaribu kuleta mabadiliko lakini ikashindikana. Na bado tutaweza kuzungumza, maana naona kwamba mtaka kujibia, lakini twende mwanzo kwa Tom Wolf ni kwamba kuna hoja ameweza kuzungumza daktari na tafiti za awali kwa zinaashiria kwamba kweli kinyang'anyiro ni cha farasi wawili. Tunasubiri tafiti nyinginezo, na hatari ni kwamba baadhi ya maoni kama huwa yapokelewe vizuri na wagombea. Unalizungumziaje hilo swala?
Sasa samahani, ukisema tafiti wa awali kama wakati gani?
Nasema kwa tafiti za awali ambazo zimeweza kufanyika za nyuma ambazo zinafanya ni kwamba kwa sana zimeweza kusema kwamba kinyang'anyiro ni cha farasi wawili, na tunatarajia kwamba labda tafiti tutakayotoa hivi karibuni utakuwa na maoni tofauti, lakini hasa nini uchangia hilo ambalo viongozi wanaona kwamba kweli alistahili kuzungumziwa?
Kama nimekuelewa vizuri, na utanisahihisha.
Naam.
Ndio, utafiti wa karibu siku zilizopita tulifanya mwezi wa kwanza huu mwaka, na kama unavyojua wakati huo muungano wa NASA hawajatangaza wagombezi wao, na katika matokeo ya yale utafiti, Rais aliyoko Uhuru Kenyatta alikuwa anapata kura za maoni 47, na upande wake Raila Odinga alipata 30, asilimia 30. Watu wengine, wagombezi wengine kama wenzake Raila, Kalonzo na wengi walikuwa hawajaamua. Na ni kweli kama ulikuwa unasema, mimi binafsi na kampuni yetu sio kushambuliwa, lakini tulilaumiwa ama kupakwa matope, sema kwa nini Raila yuko chini na kila mtu, sijui vipi, lakini kila mtu wanajua wamegawanya Wakenya kama sawa 50-50. Mimi nilisema wakati tulizindua utafiti, kulinganisha hao watu wawili wakati ule mwezi wa kwanza ni kama kujaribu kulinganisha ndizi na chungwa, kwa sababu kila mtu alijua Uhuru Kenyatta atagombea hicho kiti, lakini wakati ule hawaja tangaza mgombezi wao.
Naam. Tutakuja kuendeleza hapo Tom Wolf baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kwa hivyo
Tutakwenda mapumzikoni kidogo, alafu nitakupa nafasi uweze kuendeleza.
sawa.
Kumbuka tukirudi pia vile vile wapo Wakenya ambao tuko nao katika ukumbi wa Baadaye na wana maswali kuweza kuzungumzia. Kumbuka hoja ama mtihani mkubwa wa kiongozi ni vitu viwili: ataondoa vipi ukabila ama ataondoa vipi ufisadi, na sana sana gharama ya maisha. Tukirudi tutawapa nafasi ya wagombea wa rais watuambie sera zao zinazungumzia vipi masuala ya ufisadi, ukabila na pia vile vile kuweza kuangalia gharama ya maisha. Kwa hapo ulipo, zidi kutizama Maamuzi mwaka 2017.
Unaendelea kutazama Maamuzi mwaka 2017. Mtazamaji, mahojiano yetu yanaendelea kule katika ukumbi wa KICC, Rashid akiwa na wageni wetu ambao watatu wa kati yao ni waoniaji wa kiti cha urais ambao tayari wameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania kiti hicho. Tutarejea kwao, lakini kwanza nakupeleka kwake Joshua Makori katika barabara ya Wabera. Natumai sasa unanipata kwa njia nzuri.
Jamila, nakupata kwa njia safi tena shwari kabisa, manake hapa sisi tumekita kambi katikati ya jiji kuu la Nairobi, Kenya, na leo hii swala kubwa ni kwamba tunaangalia, wanasema farasi ni wawili, inamaanisha kwamba rais wa sasa Uhuru Kenyatta ambaye ni wa Jubilee na Raila Amolo Odinga ambaye ni wa NASA. Kwa hiyo nina Wakenya hapa wazalendo ambao watatoa maoni yao mawili matatu. Wao kwa maoni yao wanaona kwamba farasi ni wawili katika kinyang'anyiro cha kutafuta uongozi wa taifa, manake Wakenya wataingia debeni Jumanne ya Agosti 8 mwaka 2017. Angalau tupate maoni ya wawili watatu. Sema jina lako na kwa haraka haraka kauli yako utasemaje kwamba farasi wawili ama ni zaidi ya wawili?
Kwa majina naitwa George Adede. As you have said, farasi ni wawili na farasi ni ya Joshua na Uhuru Kenyatta. Now, as I am speaking now, I'm seeing as if farasi is going to remain one. That is the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, who is our Joshua. Now, because Uhuru Muigai Kenyatta na timu yake wamefelisha wa Kenya, so I'm seeing Raila Amolo Odinga as our Joshua is going to be the only farasi in Kenya. Thank you.
Haya, asante sana. Mwanadada hapa pia atoe kauli yake. Wewe kwa maoni yako ni wawili ama ni zaidi?
Kwa majina naitwa Florence Kanywa. Kwa maoni yangu farasi ni wawili, lakini hapo inaelekea inaona ni kama moja imeshakuwa punda. Kwa hivyo ile imekuwa punda naona ni Uhuru Kenyatta, maana mahali mambo imeelekea Wakenya wamechoka.
Gani imekuwa punda?
Ukiangalia hali ya maisha vile ilivyo, kila Mkenya amechoka. Mimi hutembea kona mingi za nchi na nikisikiza hata yale maeneo Jubilee walikuwa anasema wao ndio wanaongoza, naona hawapo. Angalia Rift Valley, walikuwa anasema Rift Valley yote ni yao. Ukihesabu Wamasai wote wako Rift Valley, lakini kwa sasa hivi Wamasai wameondoka. Angalia farasi sasa inaonekana ni moja, ile ingine ishakuwa.
Asante sana. Hata wewe kwa kauli yako haraka upesi.
Kwa majina anaitwa Josephat Onsembe. Mimi kwa maoni yangu moja imebaki farasi ni Joshua ambaye ni Raila Amolo Odinga. Hii ingine ambao ni Jubilee ya Uhuru Kenyatta ni katikati ya farasi na punda, yani mule. Hiyo ndio maoni yangu.
Shukran sana. Mmoja haraka upesi, njoo. Nani unasema ni wawili wamebaki ama bado?
Asante sana. Kwa majina naitwa Patrick Mose. Kulingana na farasi tumeangalia ni Joshua ambaye imebaki. Ni tena ningesivu mambo ya media wakati kutakuwa na hii big debate, wa make sure kuwa ni watu wawili ambao tunataka kuona. Hatutaki kuona mambo ya independent nini na nini. Sisi tunajua milengo ni mbili. Kwa hivyo hao watu watatuharibia muda bure. Tunataka kusikia nini? Wasting our time. Tunataka kusikia issues, mambo ya unga, mambo ya corruption, hizo stories zote siwe nini? Siwe factored ndani. Kwa hivyo ndio Kenya iendelee mbele. Asante sana.
Shukran sana. Hapa tumekukujia moja kwa moja kutoka hii barabara ya Wabera. Sasa nampigia pasi ya chini chini tu kwenda kwake Rashid Abdalla hadi KICC. Rashid, kwa
Naam, shukran sana, shukran sana kuweza kupata maoni kutoka kwake Joshua Makori akiweza kuzungumza na wananchi ambao pia wao waliweza kuchangia kuhusiana na maamuzi mwaka 2017. Kumbuka kipindi cha maamuzi mwaka 2017 sio kipindi chetu, ni kipindi cha wananchi. Tunakuletea viongozi ili uweze kuuliza maswali, manake wao ndio wataweza kuamua kesho yako itakuwaje. Itakuwa ni kesho ya kuweza kusubiri tena mwaka 2022 ama utafurahia kwa uamuzi wa busara umeweza kuchukua tarehe 8 mwezi wa Agosti. Na ndio maana Nimrod Taabu mwenzake Jane Ngoiri wako tayari kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata nafasi ya kutoa sauti katika siku ya leo tukiwa katika ukumbi wa Aberdare.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Kama ulivyosema mtazamaji, zimesalia siku 70 kabla ya Wakenya kwenda debeni Agosti 8. Na kama tulivyosema hapo awali, tayari wagombea urais basi leo wameweza kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Na basi leo tuko na wagombea huru wa urais ambao wanasema kwamba kauli mbiu yao ni kwamba ni nini? Kuleta uongozi mbadala. Na tayari tuko katika ukumbi wa Aberdare katika jumba la KICC, na tayari hapa basi Wakenya wameweza kufika, na bila kupoteza Wakati ningependa kumweleza ama kumpeleka kwa mwenzangu Nimo Tabu, tuweze tukapate machache kutoka kwako, kisha tuende kwa wananchi waweze kauliza maswali.
Naam, ni bila shaka ni kwamba ni Wakenya wengi tu ambao mpaka sasa hawajafanya maamuzi ni kiongozi yupi anayegombea urais kufikia sasa watampigia kura ifikapo Agosti 8. Hivi sasa tumeweza kubaini kwamba kufikia sasa wagombea urais 8 pekee wameweza kuidhinishwa. Bila shaka wengi mliweza kuwatazama kwenye runinga walipokuwa wakiwasilisha stakabadhi zao, na baadhi yao wameketi hapa pembezoni. Ni kitu gani ambacho kinamfanya mwananchi kufanya maamuzi ya kumchagua kiongozi fulani? Je, ni uweledi wake? Je, ni jinsi anavyozungumza na wananchi? Je, ni mavazi yake? Je, ni kuandamwa na wafuasi mamilioni? Hayo ndio masuala ambayo baadhi ya wananchi tunataka tuwafahamu mbivu na mbichi kuhusiana na kitu gani ambacho kitapelekea wao kuwachagua baadhi ya viongozi ambao wako mbele yetu.
Haya basi, na mtazamaji, tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni, kuna dada moja aliniambia mimi niko tayari kabisa Jane kuuliza swali, anafahamika kama Juliana. Juliana, sasa waweza uliza swali lako.
Asante. Kwanza nawashukuru na kuwasalimu viongozi. Kwa majina naitwa Juliana Olayo na natoka katika sehemu la Embakasi West. Na swali langu sio kwa mmoja wenu bali ni kwenyu nyote. Ningeweza taka kujua mnataka kugombea kiti cha urais, lakini kwanza ningependa kujua kabla mimi niweze kuwapatia kura yangu, ni yapi mmeweza kufanya kabla ya kufikiria kuweza kugombania kiti hichi? Shughuli yapi mmekuwa nayo ya vijana mbeleni, na hata mkiweza kupata kiti hichi, sema mweze kufanikiwa, maana ni Mungu huchagua viongozi, ni mambo yapi mngeweza kufanyia vijana ambayo anaweza leta mabadiliko katika nchi yetu? Na mimi ningeweza kuwapongeza viongozi wawili, maana ni vibaya watu wanavyoongelea ngamia, farasi, inakasirisha, maana ni binadamu. Kwangu mimi naona viongozi mbele yangu. Kwa hivyo naweza hayo tu ningeweza taka kujua kama kiongozi wa vijana wa Nairobi. Asanteni.
Shukrani. Huyo ni Juliana, anataka kujua mmefanya nini ama mtafanya nini mtakapochaguliwa, na anasema kwamba hakuna farasi. Mohamed, pia ulikuwa na swali.
Naam. Habari ya waheshimiwa, habari ya wazalendo hapa. Nina maswali mawili. Swali ya kwanza ni kwa Mheshimiwa Joe Nyaga. Mheshimiwa Joe Nyaga, kuna wale wa Kenya wengi sana ambao wanafikiria, ambao wanaonelea kwamba kule kuja kwako kuwania urais kwa njia moja ama nyingine ni kule kuspoil kura za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule Central Province. Madai kama yale wewe unaonelea vipi katika swali ya kwanza? Swali ya pili, na mzee hapa Tom Wolf yupo, ningependa kupatana naye mundu humundu. Tom Wolf, ningependa utueleze vile hii data yako huwa una collect, kwa sababu Nairobi hii wallahi sijawahi ona mtu, sijawahi shuhudia mtu yoyote ambaye ameulizwa swali kuhusu mambo yote ya opinion polls, na mimi mwenyewe sijawahi ulizwa swali. Sasa wakati tunapata 70% Uhuru is leading, I don't know 47%, hii data wewe huwa unatengeza mwenyewe ama hii data wewe jamani wewe unauliza Wakenya? Ni hiyo tu, Jane Ngoiri.
Tom Wolf, umeweka kwenye ratili, unayozungumzia kina nani? Unafanya utafiti wako wapi? Joe Nyaga, labda tu kuongezea swali lake, kuna wengine wanauliza kama wewe ni mradi wa mtu project, utaweza kujibu, lakini David hapa alikuwa pia na swali.
Hamjamboni, kwa jina naitwa David Chome na maswali kwa waheshimiwa. Swali la kwanza ni kwa kuhusu Bwana Ikuro. Ukiwa rais wa taifa la Kenya, pwani imekumbwa na shida ya ardhi kwa muda mrefu sana. Usikota umekitiri sana pwani. Je, ni jinsi gani ama njia gani ukiwa rais utaweza kusaidia kutatua shida za ardhi pwani? Swali la pili ni kulingana kwa nyote, kulingana na watu wanaishi pwani, unakuta kwamba umaskini umekitiri sehemu ile, na tukiangalia sehemu ya Ganze, Duruma, zimeathiriwa sana. Ni njia gani nyinyi kama marais mtakuja kumsaidia Kanze, Kasichana, Kadzo kutoka katika umaskini? Ni hayo tu, asanteni.
Shukran sana mzee wetu hapa anasema utaweza vipi kuwasaidia, na si msichana ambaye yuko pale Kwale peke yake, katika kila sehemu ya nchi. Rashid, basi nafikiri sasa ni wanja kwa wanaowania urais waweze wakajibu mawili matatu kutoka kwa wananchi ambao wamefika hapa.
Naam, shukran sana Jane Ngwere, na shukran sana pia kwa waliofika na waliouliza maswali, na bado tutaweza kuwapa nafasi kuuliza maswali. Nitakwenda moja kwa moja kuanzia upande kule wa daktari. Nafikiri Juliana amekuwa wa kwanza kutoka Embakasi Magharibi akisema kabla tuwape, mmetufanyia nini kwanza ndio tuwape tuongoze nafasi.
Mwanzo kabisa nafikiri Juliana, swali lako ni nzuri sana na nafurahi kwamba umeuliza hilo swali, maanake linaenda naambatana na kule kutaka kujua kiongozi ambaye wanataka aongoze nchi hii ama ambaye anaweza kuja na kutoa sera mpya, kwamba ana uwezo mwanzo yeye mwenyewe ama amehitimu kivipi ili kufika kiasi kwamba anasema anataka kutawala nchi hii. Maanake swali ambalo unaliguzia ni kwamba tukiangazia viongozi ambao wanataka kutawala nchi hii, wametoka wapi, safari yao ambao wametembea ni wametoka vipi mpaka mahali wako sasa hivi. Kwa hivyo tunaangalia mambo ya kusema jinsi ambavyo tumesema, tumeandika katika katiba yetu sehemu ya 6 on leadership and integrity. Kuna jambo ambalo linazungumziwa pale ambao nazungumzia juu ya ile competence and suitability ya kiongozi kuweza kutawala nchi yetu. Nafikiri labda nikiangazia mimi mwenyewe, mimi ni mwanasheria, nimesomea sheria, nimetoka sehemu za kule Turkana, na ni nafasi ambayo niliyopata mpaka leo hii kwa kuwa na shahada ya juu zaidi ya PhD katika kisheria. Nafikiri kidogo ukiangalia kwa mfano, ukiangalia CV zetu, labda uangalie ni kiongozi yupi ambaye unaweza kuwa na imani naye, ambaye anaweza kuwa na maono, ambaye amejimudu hapo alipotoka mpaka mali yako sasa hivi. Nafikiri hilo ni jambo moja ambalo lazima tuangazie. Lakini pale nilipopata fursa, baada ya kuhitimu na kuweza kufanya kazi katika nchi hii, nimejumuika, nimefanya mambo mengi sana. Kwa mfano, labda wengi wenu hamtanikumbuka, nilipokuwa mkurugenzi mkuu katika wataalamu wale ambao waliandika katika katiba hii ya Kenya, nilizuru nchi hii ili kupata maoni ya Wakenya, na ndio sababu tukawaandikia hii katiba mpya sasa hivi ambayo kila mtu anazungumzia. Tukaweka maarifa yetu pale katika mambo ya ugatuzi, jinsi ambavyo tunaweza kuleta rasilimali katika kila Mkenya. Kwa hivyo hilo ni jambo moja, lakini la Wakenya lazima waniangalie mimi wakisema kwamba kama huyu mtu alituandikia katiba, yale mawazo ambayo nilikuwa nayo, jinsi ambavyo Kenya nchi yetu inaweza kutawaliwa, maadili mema, kuleta usawa. Nafikiri kama mliniamini katika kuwatengenezea katiba, sioni na ugumu sasa hivi kuniamini pia kuongoza nchi hii. Ya pili, nimekuwa katika mstari wa mbele nikijaribu kujaribu kuwahimiza vijana ili katika kuingia katika uongozini. Mimi nimekuwa mmojawapo wale ambao walibuni NGO ambayo inaitwa Ongoza Kenya ambayo iko sasa hivi. Haja yetu kubwa ilikuwa ni kwamba ni vipi tutaweza kuwahimiza vijana kuingia katika uongozi. Kwa hivyo I still sit in the advisory board ya Ongoza Kenya ambayo inajaribu kuwa encourage young people kuingia katika uongozi na katika kujiunga katika mambo ya uongozi. Ya maybe ya mwisho kabisa ambayo mimi nimefanya, na hii ninazungumzia sababu mambo ambayo nimefanya katika ubinafsi katika kulingana na masomo yangu. Maybe hamtakumbuka katika between 2006 mpaka 2009 nilikuwa mmojawapo wa wale wataalamu ambao waliandika ile tunaita Human Rights Policy and Action Plan for this country based on the Vienna Declaration of 1993. Kwa hivyo nilizuru nchi nzima, tukasema kwamba ni vipi tutakuwa na sera ya kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anaweza kuenjoy haki zake. Kwa hivyo hayo tu ni baina ya mambo ambayo nimefanya. Nafikiri hapo awali aliguzia kwamba nimeweza kufanya kazi katika nchi nyingi za ng'ambo. Nimeona nimetembea zuru nchi za Liberia, Lesotho, Tunisia, Zimbabwe, Egypt. Na huko kote nilitembea ili kuwasaidia kuandika katiba zao. Na nafikiri hiyo ni uwezo wote ambaye ni utaalamu ambao mimi naweza kulete katika kutawala nchi hii. Mimi pia ni mwanasheria. Kwa hivyo kama ni mambo ya Ya kuwanasa wezi wa mali ya umma ni jambo ambalo linaweza kuleta, manake I'm a practicing lawyer na ninaweza kuleta hiyo ujuzi na utaalam katika uongozi wa nchi. Mtanisikia mimi nikisema kama President Uhuru anaposema ati mwataka nifanye nini katika mambo ya ufisadi. Mimi nawahakikishia kwamba nita apply ujuzi wangu na uwezo wangu kama mwanasheria, kama prosecutor, ili hao wezi wa rasilimali yetu tuweze kuwanasa.
Na daktari, labda pengine tutapata watu wengine waweze kutujibia kuhusu wamefanya nini kwa kifupi kabla tuweze kwenda mapumzikoni. Tukija kwa Profesa Michael Wainaina, ni kwamba yapi anataka kuweza kujua kabla tukupe ni kuandika, maana najua kwa umekuwa ukiandika na ukipokea uongozi, umeandika peke yake ama umewafanyia unaoandikia?
Hilo swali linanitatiza kidogo, na nitakwambia ni kwa nini hilo swali linanitatiza kidogo. Mimi ni mwalimu na kazi ya mwalimu inajulikana, na kila wakati mtu akiuliza mwalimu umefanyia nini nchi, ni swali la madharau kwa mwalimu. Wale watu ambao wako supposed kuulizwa maswali kama hayo ni wanasiasa. Hao ndio wanafaa kupatiwa nafasi ya kujieleza, sababu miaka 54 hatuoni kitu ambayo wametufanyia. Kwa hivyo ningetaka
Lakini mwalimu ukiingia katika siasa si mwalimu tena, unabakia mwanasiasa, lazima uulize swali la kisiasa.
sasa, ndio ninasema haniulizi nitafanya yapi, ananiuliza nimefanya yapi, na niliyoyafanya ni kwanza mimi nimesema, na mimi siongei kwa niaba yako peke yangu, naongea kwa niaba ya walimu, maelfu maelfu ya walimu, kwamba mwalimu sio mtu wa kuulizwa umefanyia nini jamii, sababu kama kuna mtu amefanyia kazi jamii hii ni mwalimu. Hilo ni swali la kwanza, hiyo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, hili swali limetatiza vijana miaka nenda miaka rudi. Nakwambia vijana wako na shida kwa hii nchi, sababu kijana akiingia kwa ofisi, akipeana makaratasi yake, akipeana CV yake, anaulizwa ati iko wapi experience? Iko wapi experience? Kwani experience kuna mahali inanunuliwangwa? Experience ni mtu anapewa kazi anaifanya, na unapewa kazi sababu makaratasi yako umehitimu, upewa hiyo kazi, uko na nia ya kufanya hiyo kazi, uko na ability ya kufanya hiyo kazi. Na hili swali, na nimesema na ulisema vizuri kwamba mimi ninawania urais kuwa sauti ya vijana ambao wamenyanyaswa miaka nenda miaka rudi. Mojawapo ya maswala ambayo yanatumiwa kunyanyasa vijana katika hii nchi ni swala la kuuliza mtu iko wapi experience. Na vijana wamekasirishwa na hilo neno, vijana wamekasirishwa na hiyo maneno, sababu kama unataka vijana wapate experience ya kazi ndio uajiri kazi, basi wapatie hiyo experience. Na ndio tumesema katika manifesto yetu, okay, kwamba kitu ambacho tutafanyia vijana ambao wanatoka kwa colleges na wanatoka kwa university ni kwamba serikali itawalipia internship and job training. Ndio mtu akienda kuulizwa iko wapi experience, ako na experience.
Na mnafikiri tutataka kwenda mapumzikoni kidogo, alafu tuje kwa Joe Nyaga, maanake kuna maswali mengi sana ambayo yameweza kuletwa kwako. Hamisi ameweza kuzungumza kuhusu hoja kuhusiana na kura, kama unagawanya kura za maeneo ya mkoa wa kati, na pia vile vile Jane Ngwera ameuliza kwamba wewe upo ama umekalishwa na mtu katika masuala ya urais. Tutatujibu pia vile vile baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hapo ulipo zidi kuangalia Maamuzi mwaka 2017. Na mnazidi kuangalia Maamuzi mwaka 2017. Tunasema kwamba hivi sasa maana ya kura katika NTV tunasema ni kuchukua uamuzi raia afaidike, wala sio kuchukua uamuzi raia ateseke. Na ndio maana tunaleta viongozi waweze kuzungumza na wananchi na wananchi waulize maswali ili waweze kufanya maamuzi ya busara. Najua Nimrod Taabu ako na Wakenya ambao watakuweza kuuliza maswali, lakini nitamuia radhi anipe japo dakika moja tu ili niweze kumpa nafasi Joe Nyaga, maanake nafikiri kwamba uwaniaji wako ama ugombe wako wa urais unatiliwa shaka. Umeweza kusikia Mkenya anasema kwamba umekalishwa, umetumwa kuja kutaka kuwania urais. Unaweza kujibu vipi hilo swala?
Ni nani amenifanya nisimame?
Ndio nataka jawabu.
Ukienda kwa watu wa Jubilee atakwambia NASA, kwa sababu nilikuwa Pentagon ndio imenituma niharibie Mount Kenya Jubilee. Ukienda upande wa Jubilee Pia wanasema upande wa NASA the opposite of the other one. Kwa hivyo mimi sijui, mimi am a Kenyan. Ikiwa kuna mtu wa siasa ambaye amekaa kwa siasa miaka hii yote, ambaye amekuwa ODM, amekuwa KANU, wakati watu wangu wanakataa ODM, niko ODM. Wakati wa Bomas of Kenya, I took a very strong position juu ya mambo ya Bomas. Wale wakitengeneza kama expert walituletea sisi watu wa siasa draft, tukaitengeneza tukiwa Bomas, tukawapatia wananchi wa Kenya a beautiful document, wakaikataa juu ya siasa mbaya. Mi nikakataa yale wengi walisema kutoka kwetu, nikasema ile ambayo tulitengeneza tukiwa huko ilikuwa nzuri kushinda hii ambayo mnayo. Ile tulitengeneza 205 ambayo mlikataa wengi wenu, mlikataa, ilikuwa na 18 counties for example, 18 regions. It was a much better katiba. Na kwa sababu nilijua hiyo itasaidia Mkenya, especially Mkenya kutoka yale wale watu wadogo wa Nubian, Wateso, nikakufa na wale. Na unajua yale yalifanyika after that, nikakaa nikasema no, na nikakaa na watu wa ODM. Kwa hivyo ukisema Nyaga ni project, I think there's hujui Nyaga ni nani. Na ukiangalia historia yangu utajua kwamba Nyaga si mtu wa kuchukuliwa na mtu kama karatasi ya
Lakini labda kuna swali moja kabla nimpe Nimrod.
si namna hiyo.
Na vitu mpe Nimrod kidogo dakika moja aweze kuuliza, alafu tuweze kuendelea na Bwana Joe Nyaga. Nimrod Taabu, nafikiri ni fursa yako Wakenya waweze kupaza sauti yao.
Naam. Naam, asante sana Rashid Abdalla. Bila shaka tuna fursa nzuri tu ya kuwajumuisha Wakenya kuweza kuuliza maswali yao. Naye hapa Bi Rita, nafikiri una swali lako kwa wepesi tafadhali.
Asanteni sana kwa kufika hapa ili tuweze kusikia sera zenu. Na daktari, ningetaka kukuuliza, umesema ulikuwa katika lile kundi lilitengeneza katiba. Kwa nini Wakenya wengi wanahisi kwamba serikali ya ugatuzi haifanyi kazi? Na swali la pili ni, tuko katika karne ya 20 na kwa nini Wakenya tuko na shida ya chakula, food security, na muna mipango gani kwa kutatua hili shida? Na kwa Mheshimiwa Nyaga, ni jambo la kuhuzunisha sana kusikia ukisema kuwa umekuwa kwa serikali kutoka 1984 na unasema huwezi kufanya kitu. Kwa maoni yangu, kiongozi ni mtu ambaye anasimama kidete na kutetea ukweli hata kama uko peke yako. Ni hayo tu kwa sasa.
Tunaye pia mwingine hapa Sami Karanja kama sikukosea, kwa wepesi tu swali moja tafadhali.
Asante. Ningetaka kuuliza hili swali. Katika utafiti wa ufisadi, ufisadi umeenda juu from 69% to 71%. Ukiangalia hiyo ufisadi, nyinyi kama presidential candidates, na Mheshimiwa Nyaga hapa amesema kuna policies ambazo zimewekwa kwa shelf mahali ambazo wataenda atoe. Hizo policies ni za kumaliza ufisadi ama ndizo zimeongeza ufisadi? Na saa zile ulikuwa huko, kwa nini hukuzitoa ili Wakenya wajue ya kwamba kuna policies ambazo ziko hapa zingesaidia Wakenya, lakini serikali imezikalia? Hiyo ni ya profesa na watu wote hapa, na pia daktari. Kukosoa tu kidogo. Kuna mtu ameuliza swali hapa, tuambie ambacho umefanya. Ungejibu tu useme ya kwamba nimesomesha watoto, kwa sababu walimu tumewaheshimu. Haikuwa swali ambayo ya kusema ni swali ya kiaibu, ni kuuliza umefanya nini. Asante.
Kwa jina yako?
Mwisho tu tupate swali la mwisho tu, anaitwa Sami. Na mwisho tu tupate Bwana Benjamin kwa wepesi tu swali moja rahisi sana.
Asante sana NTV kwa kuleta hao wagombaniaji wa urais mbele yetu. Niko na swali ya kwanza kwa Mheshimiwa Joe Nyaga. Swali yako nakuja hivi. Kwa nini hujashauri rais mzuri? Wewe ulikuwa mshauri wa rais, mbona hujashauri rais mzuri? Na Kenya iko na watu ngapi? Hiyo ni swali rahisi sana. Kenya iko na watu ngapi ambao wanataka kupiga kura? Nikirudi kwa wasomi, nimeona mwanasheria mashuhuri Dr. Ekuru Aukot, nimeona profesa. Mbona mnajipendelea sana? Sababu ni hivi, bwana mwanasheria, katika sheria yako, ile sheria ambao umeandika, umetembea kila pahali, mwananchi ya kawaida amelaliwa. Mwananchi ya kawaida akiiba kwa sababu ya njaa, akiiba shilingi 10 anafungwa miaka 7, na mwenye kuiba mabilioni anaenda scot free. Kwa msomi bwana profesa, kwa masomo Kenya iko shida. Mimi ni candidate ya mwisho kufanya mtihani ambao kama ulikuwa naenda kufanya mtihani ilikuwa ni kazi ya walimu kujua ya kwamba kama unaenda high school mtu naenda kwa course ama mwingine naenda kwa kazi yoyote. Kwa nini msomi Kenya, masomo Kenya inaharibika na nyinyi ni wasomi na mnaona inaharibika? Tofauti yenu iko tofauti na gani kati ya wasomi wa zamani na wale?
Asante sana, asante sana kwa maswali. Kwa kweli ni kilio cha haki, na maswali haya yameweza kumgusa kila mgombea wa urais, na kuna mengine pia vile vile kuhusu masuala ya ardhi hatujayasahau. Tukirudi tutazidi kuweza kuwapa nafasi viongozi waweze kutujibia maswali yao. Kwa hiyo hapo ulipo bado tunaendelea na maamuzi mwaka 2017. Naam, kwa kweli tunaendelea na maamuzi mwaka 2017. Endapo unajiunga nasi ni kwamba ni kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2:30. Na kweli kuna mengi tungependa kuweza kuyazungumzia, lakini pia vile vile nakwambia kitu kizuri huwa lazima kidogo ukikose. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutakuwa na muda mchache wa kuweza kumalizia malizia, alafu tukipata muda tutaweza kualika tena siku nyingine tuweze kuzungumza na wageni wetu katika siku ya leo. Lakini kwa hiyo japo mtaniwia radhi, maana kuna mengi yameweza kuulizwa, lakini labda tukimalizia nitakuyajumuishe yale ulioulizwa japo kwa dakika moja moja tuweze kuangalia tunazungumza vipi, na nitarudi kwako ili tukimalizia hapa kwa Tom Wolf. Hili la kwamba hakuna mageni kutoka kwako, hili la kwamba ni nini unaweza kuzungumza baada ya kusikia maswali yale yote kwa Wakenya kwa dakika moja? Joe Nyagah.
Asante sana. Youth, kuna mengi. Nimechagua running mate kijana 40 years old kwa sababu mimi nilijua mimi ni mzee, na responsibility ya mzee ni kuchukua kufanya kazi na vijana ili wapate experience, kwa sababu tumejionea ukilete vijana sometimes at the high level peke yao wanaweza haribu. At the grassroots level ile tuliuzwa, nilipokuwa waziri wa cooperative, I organized grassroots level, Wanjiku level, vijana, matatus in Nairobi, touts and drivers own matatu which are organized. But Dandora, ukienda huko utakuta projects tulizofanya. Ukienda areas of maziwa, one youth, one car programs. Kwa hivyo nikiwa na deputy running mate youth, najua kwamba atanisaidia kufanya mambo yale vijana wanataka, mambo ya elimu na yale yote tumezungumzia together.
Tutakuja kwako Bwana Nyaga.
Lakini Wanjiku, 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 hiyo ndio policy yangu.
Naam.
Sitaki mambo makubwa for the time being. Wanjiku lazima tumtoe huko chini.
Tumnyanyue. Naam, Profesa.
Ndio,
Kwa dakika moja kumalizia.
kuna swali ambalo niliulizwa na limeleta utata sababu nimetetea walimu, na mimi sitasita hata siku moja kutetea walimu. Kuna madamu mmoja hapa ameambia Joe Nyagah saa ile aliona maovu yakitendeka katika serikali angesimama kidete hata kama ako peke yake. Mimi hakuna vile nitawacha kuwatetea walimu, na nitajoin ile swali na ile mzee ameuliza.
Ni nini elimu yetu, ni nini mambo ya elimu inaenda ikididimia? Wacha nikwambie ukweli.
Naam, kwa kufupisha tu maanake.
Kwa kufupisha ni haya, na sasa hivi tunafika mambo ya elimu ndio tunaambiwa tufupishe, na mambo ya elimu ni marefu. Nchi ambayo haina heshima na walimu na ualimu ends up mahali tulioko sasa. Kwa hivyo jibu langu kwa swali lake ni kwamba tusipo revamp profession ya ualimu, na ukiangalia manifesto yangu number 7, institutional reforms, ya kwanza ni ku transform the teaching profession. The day we get respect for our teachers is the day we will restore this country.
Naam, siku tutapata heshima kwa walimu, tutawapa heshima yao, tutaweza kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Daktari, unajua una mengi, lakini tafadhali kwa dakika moja.
Na mengi, na nafikiri mngetaka tuwaelezee Wakenya kwa nini tunafaa kuwa rais, mngetupatia muda mrefu, sio kutuharakisha. David Chome, umeuliza swali nzuri sana kuhusu mambo ya ardhi. Tulipokuwa naandika katiba ya Kenya, ndio sababu tuliweza kuorodhesha ardhi ya nchi hii jinsi ambavyo itamilikiwa na watu. Utakumbuka kuna hicho kipengele, I mean chapter 5 ya katiba yetu ambayo tumeelezea public land, private land na ile nyingine. Mimi nitakapofanya kama nitapata uwezo wa kuwa rais wako, mwanzo kabisa nita implement ile article 40 clause 6 sub article 6 of the Kenya Constitution.
Mtazamaji, ni mazungumzo yetu na mahojiano yetu ya wale ambao, baadhi ya wale ambao wamepatiwa tikiti ya kuwania urais na tume ya IEBC. Kama ulivyosikia, wanajaribu kuuza sera zao kwa Wakenya na maswali wameulizwa kwa wingi pale na wanajaribu kujielezea kwa Wakenya walioko hapo kuuliza maswali. Mtazamaji, imekuwa ni Maamuzi mwaka 2017. Tunasema asante sana, usikose kuungana nasi siku ya Jumatatu sana wakati kama wa leo kwa mengi zaidi. Hadi wakati mwingine, na kwa niaba ya wenzangu nasema asante na kwaheri.